Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Philbert Mpeza, team coach wa Sharp Strikers kutoka Korogwe Tanga. Vijana wako wamepambana na wanastahili pongezi, ila tuseme tu ni soka, lakini kiukweli ni vitu vya aibu, aibu, aibu kwenye medani hii ya soka vimeonekana leo hapa uwanjani. Mwamuzi ni senior, lakini bado ameonyesha vitu yani vya ajabu kabisa. Yote kwa yote tumekubali matokeo kwamba alikuwa anaonyesha kabisa dhahiri kwamba yuko upande gani. Si unfair. Tunafahamu kwamba mwamuzi anapokuwa uwanjani yeye ndio kila kitu kwa timu zote mbili. Yeye ndio baba kila kitu. Ana maamuzi sahihi katika timu zote mbili. Unafikia anamwambia mchezaji, nikimsikia mimi mwenyewe anasema anatoa faul na ikiwezekana na penalty nitaweka. Sio mwamuzi. Ina maana alikuwa anajaribu kututoa mchezoni. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kubwa kurudisha vijana wangu mchezoni. Hatimaye nafikiri umeona matokeo jinsi yalivyokuwa. Nasema kama viongozi wapo wanaangalia mechi ya Sesa yupo, tafadhali afanye kitu ambacho kinatakiwa kwenye soka ili tuweze kuokoa soka la Tanzania.
Kimsingi kwanza najutia na siwezi kuwalaumu vijana, ni mpira. Nafasi tumeclear nyingi sana, tumekosa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata nafasi kwa njia ya penalti.
Kwa nini hasa pengine mlikosa magoli nyingi kiasi hicho?
Nafikiri mazoezini tumepata muda wa kuwafanyia, ni vijana tu utulivu, walikuwa hawana utulivu wa 100%, lakini wangepata utulivu wa 100% basi tungepata ushindi mzuri.
Mnajiandaa sasa kwenye hatua inayokuja, unazungumzaje?
Kimsingi tutakaza yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo sasa ya kukosa penalti, ya kukosa magoli, tutaifanyia kazi 100% ili mechi ijayo tuweze kufanya vizuri.